Karibisha tena katika sehemu ya 9 ya simulizi itwayo Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Siku zilipita kama kimvuli, miezi ikateketea. Hatimaye Baraka kafikisha miezi miwili akiwa shuleni. Ndani ya miezi hiyo aliweza kusoma na kuandika, japokuwa sio sana. Siku moja majira ya mchana, Baraka akiwa msalani kujisaidia, walitokea wanafunzi wenzake Benson na Sadiki. Walimfata na kumwagia maji yaliyomloanisha mwili mzima, kisha wakakimbia. Baraka alijihisi baridi na kuanza kutetemeka mwili mzima. Mwili ulianza kumnyong'onyea na kuonekana kama kifaranga cha kuku. Baada ya kumwagia maji mwenzao, Benson na Sadiki walikimbilia darasani na kutulia tuli kama sio wao. Walijifanya wamelala huku wakiendelea kunong'onezana. Tumemweza albino yule, Benson alinong'ona akimwambia Sadiki. Sijui kaja kufanya nini hapa shuleni. Mtu mwenye albino, macho hayaoni vizuri, kutembea ndio kabisa anachechemea. Yaani ni shida tupu pale, na atakoma mwaka huu, Benson alisema. Namshangaa Juma ana urafiki naye eti, Sadiki alimwambia Benson. Yaani rafiki albino asiyeweza kutembea, mimi siwezi kabisa yani, Benson alimwambia, na wote wakaangua kicheko kikali mno, huku akigonganisha viganja vya mikono yao. Wakati Benson na Sadiki wakimwagia maji Baraka, Juma aliwaona. Yeye wakati anampeleka Baraka chooni, alimsubiria nje. Hivyo wakati Benson na Sadiki wanatoka, aliwaona wakiwa wanachekacheka. Alipoingia tu alimkuta Baraka akiwa ameloana mwili mzima huku akilia. Juma hakutaka kumuuliza nini kilichomtokea. Moja kwa moja akajua Benson na Sadiki ndio waliomfanyia kitendo hicho. Alimnyenyua Baraka na kumpeleka ofisini. Juma na Baraka waliingia moja kwa moja mpaka ofisini. Baadhi ya walimu walipowaona hawakuwauliza chochote, waliendelea na shughuli zao, hawakujali wala kumthamini mtoto huyo. Juma alisogea karibu kabisa na meza zao, kisha akawaeleza kilichomkuta Baraka. Mwalimu Gama alikasirika sana kwa kitendo kile alichofanyiwa Baraka. Kilikuwa cha ubaguzi tena kwa watoto. Je, wakiwa wakubwa wakiendekeza tabia hii, si itakuwa matatizo kwa jamii yetu? Aliwaza Mwalimu Gama, kisha kainuka kuelekea darasani. Ben, haya, simama haraka. Kwa nini ulimwagia maji na kumlowesha Baraka? Mwalimu Gama aliuliza. Sio mimi mwalimu, Benson alijibu. Kumbe ni nani aliyefanya kitendo hicho? Ni Sadiki mwalimu, Benson alijitetea. Nyie watoto, kwa nini mnapenda kumwonea mwenzenu? Mwalimu Gama alisema kwa ukali, kisha akaendelea. Huyu ni mtoto kama ninyi, lazima mpendane ili kuikomesha na kuikemea tabia hii ya unyanyasaji kwa walemavu. Kengele ya kuondoka nyumbani ikisikika, nataka mnifate ofisini, Mwalimu Gama aliwaambia kwa ukali. Ilikuwa siku ya Jumatano, majira ya asubuhi na mapema. Siku hiyo ilionekana kama mkosi kwa Baraka, kwani alipofika shuleni aliwakuta wanafunzi wote wakiwa kimya na wametulia. Hata wale wanafunzi watundu wote walikuwa wametulia, yani darasa lilikuwa kimya kabisa. Baraka aliingia darasani huku mwili ukimtetemeka. Hofu ilimjaa tele na moyo ulikwenda mbio. Akajongea sehemu yake na kuangaza macho yake huku na kule. Alimwona Juma akiwa ametulia, na yeye ikabidi akae kimya huku akiwa na wasiwasi. Taratibu mlango ulifunguliwa Na mwanga wa jua ukapenya mpaka darasani na kuwasumbua wanafunzi albino waliokuwepo maeneo hayo ambapo mwanga ungeweza kupenya. Je, ni nani aliyefungua mlango huo? Kipindi cha hesabu kilipofika, Mwalimu Aisha aliingia darasani. Siku hiyo wanafunzi waliokuwemo darasani mule walinywea kutokana na kumwogopa mwalimu huyo. Walemavu wote walikuwa wametulia kama wamefungwa gerezani. Ilikuwa kawaida ya Mwalimu Aisha kuwafundisha somo la hesabu katika darasa hilo, darasa ambalo lilikuwa limechanganywa wanafunzi walemavu na wasiokuwa walemavu. Mwalimu Aisha ana kawaida yake, anapoingia darasani wanafunzi wote husimama kisha huanza kuuliza maswali. Yule ambaye atakayepata jibu kwa usahihi swali atakaloulizwa ndiye atakayeruhusiwa kukaa chini. Siku hiyo alipoingia darasani aliuliza maswali, baadhi ya wanafunzi wakajibu na akauliza tena. Safari hii aliwageukia wanafunzi walemavu na kuwataka wajibu maswali, lakini hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyediriki kujibu swali. Mwalimu Aisha alihamaki, kisha akawasogelea na kuwaambia, yaani walemavu hamna akili hata kidogo. Naombeni mtoke mbele mkae nyuma ya darasa. Mwalimu Aisha akaamuru kwa ukali, kisha akaendelea, mimi ninafundisha, ninyi kazi yenu kunikodolea macho tu. Wewe albino mdomo unao, wewe usiyeona masikio unayo, lakini nyote mnaniangalia tu na kunisikiliza. Wanafunzi hao walemavu walitii amri ya mwalimu wao, waliinuka na kukaa nyuma kabisa ya darasa hilo. Tendo hilo halikumpendeza kabisa Juma. Alikasirika kusikia maneno yale kutoka kwa mwalimu Aisha. Akaamua kuuvunja ukimya na kuzungumza. Mwalimu, sio vizuri kuwakaripia wanafunzi wenye ulemavu, Juma alisema. Wanakila mpaka wakati mwingine najisikia vibaya. Kila siku tunafundishwa na kuwekwa wazi kuwa walemavu ni wenzetu na tuwapende, Juma aliongea. Juma alipoongea hivyo, Mwalimu Aisha alishtuka sana. Akakumbuka kuwa kauli ya Juma ilikuwa ni ukweli mtupu, kwani muda mwingi walimu wa elimu ya watu wenye ulemavu walikuwa wakifika mara kwa mara pale shuleni. Kisha walitoa nasaha na elimu ya watoto wenye ulemavu juu ya namna ya kuwasaidia. Muda huo Mwalimu Aisha alikuwa amesimama karibu kabisa na dawati alilokuwa amekaa Juma. Macho yake yaliwaangalia watoto wenye ulemavu ambao wao walikuwa wamekaa kimya, huku wengine wakiwa wameshika tama. Licha ya Juma kukwazika na tendo hilo, mwanafunzi Shamila pia alionekana kukasirika kwa kitendo hicho cha Mwalimu Aisha, ila hakutaka kuongea kitu. Alikaa kimya na likabaki lake la rohoni. Haya, tuendeleeni kusoma jamani. Nimeshaamua wakae nyuma kwa leo, kesho watakuwa wameshika adabu hawa. Mwalimu Aisha alisikika. Mara ghafla Samila aliinua mkono ili aseme kitu. Haya, unasemaje na wewe? Mwalimu Aisha alimuuliza kwa fedheha. Na mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika sehemu ya 9. Usikose sehemu ya 10 ya Chozi la Baraka. Jina langu ni Leonard Peter. Imetungwa naye Tatu Kiondo na kuletwa kwenu na RK Simulizi. Asante.